Watu wengi wanakula milo mingi kwa sababu ya njaa za kisaikolojia na sio njaa za kimwili. Anaamka asubuhi hana njaa yoyote, lakini analazimika kula kifungua kinywa kwa sababu ya mazoea, ameathirika kisaikolojia. Anafika saa 7 hajisikii njaa yoyote, analazimika kula lunch ila kwa sababu tu saa 7 imefika, lakini hana njaa yoyote. Inafika saa 2 usiku analazimika kula dina, chakula cha usiku, lakini hana njaa yoyote. Hiyo yote ni nini? Kitaalam tunasema hizo ni njaa za kisaikolojia, sio njaa za kibiolojia. Kwa hiyo njaa za kisaikolojia zinauguza sana. Zinauguza sana kwa sababu gani? Ili uwe na afya njema, unatakiwa uhakikishe ya kwamba muda wa kutokula unatakiwa uwe mkubwa au mrefu kuliko muda wa kula. Hebu tizama, wengine wanakula milo mikubwa mitatu na milo midogo midogo katikati. Hii inaathiri sana uwezo wa mwili wako kujitibia. Kwa nini nasema hivi? Kuna njia mbili tu za kuweza kufanya mwili wako uweze kujitibia katika kiwango cha juu. Kwanza ni kuweka muda mrefu kutoka mlo mmoja kwenda mlo mwingine. Kingine ni kuupeleka mwili wako katika mfungo tiba au mfungo wa kiroho. Kwa hiyo ndio maana unapokuwa katika mfungo wa kiroho, hata katika mfungo tiba, unaenda kudhibiti uzito, unaenda kudhibiti maradhi mbalimbali yanayokusumbua. Kwa hiyo mfungo tiba na jinsi ambavyo unaongeza urefu au muda wa kutokula ni njia nyepesi kabisa ya kuweza kukusaidia mwili wako kuupeleka katika matengenezo na ukaweza kutibu maradhi mbalimbali. Kwa hiyo mtu mwingine akiniambia kwamba je, ni salama kiafya kula milo mitatu mpaka 6, yani milo mitatu mikubwa na milo midogo midogo katikati, nitamwambia no, sio salama kiafya, kwa sababu unaunyima mwili wako kutumia vitu vya ziada vile ambavyo mwili unahifadhi wakati unaendelea kutumia hivyo viinilishe. Kwa hiyo tafiti zinaonyesha kwamba mtu ambaye anakula pale anapohisi njaa, mwili wake unajitibia zaidi kuliko mtu ambaye anafululiza milo mingi. Kwa hiyo usishangae kwa nini unabeba uzito mkubwa, unaibua maradhi, kisukari, shinikizo la damu. Yaweza kuwa ni kwamba wewe muda wote unakula na hauli kwa sababu mwili umekusukuma kula. Unakula kwa kufuata njaa za kisaikolojia. Mwili wako unatawaliwa na njaa za kisaikolojia. Sasa kiafya tunasema ya kwamba pale tu unapokula chakula, homoni ambayo inaratibu matumizi ya kile chakula ulichokula hupanda. Mfano homoni ya insulini. Mwitikio mkubwa wa homoni ya insulini hutokana na chakula ulichokula. Hasa vyakula sukari nyingi, vyakula vya wanga vinapandisha sana homoni hii ya insulini. Kumbuka homoni ya insulini ikiwa juu huwa inazuia mwili wako usifanye matengenezo. Kwa hiyo pale unapokuwa na idadi kubwa ya milo kwa siku, unauzuia mwili wako kufanya matengenezo, unauzuia mwili wako kufanya ukarabati. Kwa hiyo tunashauri ya kwamba kadiri ambavyo unaongeza muda wa kutokula chakula, unausukuma mwili wako kwenda kuunguza mafuta ya ziada, kwenda kufanya matengenezo. Ukirudi katika somo la homoni utaona ya kwamba kuna njia mbili tu za kuweza kuziongeza homoni ambazo zinakusaidia wewe mwili wako ufanye matengenezo. Njia ya kwanza ni kuongeza umbali kutoka mlo mmoja kwenda mlo mwingine, na njia ya pili ni kuhakikisha kwamba unauweka mwili wako katika mfungo. Mfungo unaweza kuwa mfungo wa kiroho au mfungo wa kitabibu. Ningependa nikushauri ya kwamba epuka kitendo cha kula chakula bila kujisikia njaa. Zoezi hili litakusaidia sana kupunguza idadi ya milo na utaongeza muda wa mwili wako kuunguza mafuta mabaya na kufanya matengenezo. Saa 7 imefika, unatakiwa ule pale unapojisikia njaa tu. Kwa hiyo ukitaka ujikinge na maradhi ya lishe, jitahidi tu ule unapojisikia njaa.
Ukifuatilia kwa kina chimbuko la mabadiliko ya idadi ya milo kutoka kwenye kula tu unapojisikia njaa kuja kwenye milo mitatu na hatimaye tuko kwenye milo 6 kwa siku. Na ninakuhakikishia kwamba kuna Watanzania ambao wanakula zaidi ya milo 6 kwa siku. Mabadiliko haya yalitokana na nini? Sababu ya kwanza kabisa ni pale tuliposhauriwa ya kwamba vyakula ambavyo tunatakiwa tuviweke kwa wingi katika sahani ni asilimia 55 mpaka 60 mwaka 1977 kwamba viwe ni vyakula vya wanga. Umeona? Vyakula vya wanga katika mwili wa binadamu haviwezi kukaa zaidi ya masaa 2 mpaka masaa 3. Hii inasababisha wewe uwe unasikia njaa mara kwa mara. Vyakula vya wanga ni kama moto wa karatasi, moto wa mabua ya mahindi. Ni moto ambao unawaka ghafla na kufifia haraka. Kwa hiyo mara tu baada ya kula haukai masaa 2 mpaka 3, unahisi tena unataka kula. Kwa hiyo vyakula ambavyo vinashawishi kula mara kwa mara, vyakula hivi vinatuongezea idadi ya milo na kuuzuia mwili usiingie kwenye matengenezo. Unafupisha muda wa mwili kutoka kwenye kutumia kile chakula uanze kuunguza mafuta ya ziada na uanze kufanya matengenezo. Sababu nyingine ya msingi kwa nini watu wengi waliongeza idadi ya milo, baada ya machapisho mengi kutoka yakaonesha ya kwamba unapokaa muda mrefu bila kula chakula chochote, machapisho haya yakaonesha ya kwamba unasababisha mwili wako kupandisha homoni ya msongo inaitwa cortisol hormone, na homoni hii inaweza ikakusababisha wewe ukaongezeka uzito. Kwa hiyo wakasema ya kwamba ili uweze kudhibiti uzito wako unatakiwa uchukue kile chakula chako ukigawanye katika milo mingi, unapunguza homoni ya msongo, homoni ya cortisol kupanda katika damu. Lakini kwa sababu mi napenda sana kusoma mambo ya homoni, nikajaribu kuangalia ni wakati gani mwili wako unafikia hatua ya kuanza kutengeneza homoni ya msongo, yani cortisol hormone. Nikaangalia tafiti moja ambayo ilikuwa inaangalia wagonjwa waliosababishiwa sukari kushuka kwa kutumia sindano inayoshusha sukari, sindano ya insulini. Yaani wagonjwa hao walisababishiwa insulin induced hypoglycemia. Tafiti ilionyesha kwamba sukari iliposhuka chini ya 2.2 millimole per liter ndipo homoni ya msongo ilipoanza kumwagwa kwenye damu, kuna kuongezeka kwenye damu. Kwa sababu sukari inaposhuka chini ya 2.2 mwili utatengeneza namna ya kuweza kukunusuru wewe usipoteze maisha. Sasa ni nani ambaye huwa anakula chakula baada ya sukari hii kushuka? Watu wengi tunakula chakula sukari ikiwa ipo kawaida kwenye damu na hamna homoni yoyote ya msongo ambayo imetemwa, kwa sababu unakula chakula kabla hata hii homoni haijaanza kutemwa kwa wingi. Kwa hiyo ni sababu ambayo ni dhaifu sana, kwa sababu tunaona watu wengi ambao wanapopunguza idadi ya milo na kuongeza muda wa kutokula, wanaushinikiza mwili kuanza kutumia mafuta mabaya, wanapungua uzito, wanadhibiti kisukari, idadi ya dawa inapungua, wanadhibiti presha, idadi ya dawa za presha inapungua, kwa sababu tu wameupa mwili muda wa kufanya matengenezo. Kwa hiyo nakuhakikishia kwamba unapokuwa katika mfungo wako, mwili wako unakuwa unazalisha homoni nyingi ambazo zinakusaidia wewe kufanya matengenezo. Kwa hiyo nakushauri kuanzia leo, jitahidi sana ule tu unapojisikia njaa. Epuka kitendo cha kula kwa sababu muda umefika, huku ukiwa hauna njaa, haujisikii kula chochote. Kwa kuhitimisha, ningependa kushauri ya kwamba jitahidi sana kuepuka tabia ya kutumia chakula kama chanjo ya njaa. Njaa huwa haina chanjo, yaani huwezi ukasema ya kwamba kwa sababu sasa hivi sina njaa, hebu ngoja nile.
Halafu nikishakula sitapata njaa masaa fulani. Na kuhakikishia, fanya utafiti wako mdogo. Watu wengi wanaokula tu mara baada ya kushusha mguu kwenye kitanda huku wakiwa hawana njaa, huwa hawawezi kufikisha saa 7 huku hawajala chochote pale katikati. Kwa hiyo ulaji wa bila kuhisi njaa unasababisha wewe uwe na idadi kubwa ya milo kwa siku bila sababu ya msingi. Usitumie chakula kama chanjo ya njaa na usile kwa kusababishwa na hofu. Watu wengi wanakula kwa sababu ya hofu. Hofu ya kwamba nitapata njaa muda fulani. Hapana, unatakiwa ule kwa kusikiliza mwili unakuamuru nini. Kama una njaa kula, hauna njaa usile. Kadiri idadi ya milo inavyopungua katika sahani yako, ndivyo mimi kama daktari wako ninavyofurahi. Kama umejifunza na umefurahia somo hili la idadi ya milo, unaweza ukamtumia ndugu yako, rafiki yako unayempenda apate kuelimika juu ya idadi ya milo. Naitwa Dr. Boaz Mkumbo, daktari wa magonjwa ya binadamu. Unaweza ukajumuika nami katika mitandao ya kijamii, Instagram, YouTube pamoja na Facebook, natumia Dr. Boaz Mkumbo MD. Karibu.